Mr. Brute, tuanza kuhesabu sasa. Kikamwagwa kikapu cha hela. Tutaanza kuhesabu bukubuku. Mara umeme ukazima. Na imani utarudi hivi karibuni tu. Ukakaa sekunde chache umeme ukarudi tena. Watu wakaendelea kuhesabu pesa. Mara anakuja pasta mkuu, anapokeza kwa kazi nzuri anaoifanya. Ziko wapi zile dola Mr. Mwanzo alizozitoa? Watu ndo kushtuka sasa. Wakaanza kupekura na kupekura. Beberusha kibubu cha sadaka ila pesa hazionekani. Sasa zimeenda wapi hizo pesa? Na ni pesa gani ambazo hawa wanaziongelea? Basi turudi mwanzoni kuelewa vizuri ni hela gani hizo. Mwanzo inaanza kuonesha watu wapo kanisani wanaimba na kusifu sana mzee, wanasifu sana. Mara inaingia gari nyeusi Prado ya kwenda ndani, anashuka Mr. na Mrs. Atama, ila inavyoonekana kama ana furaha fulani hivi kimepotea. Tutaelewa shida nini mbeleni. Basi mzee wakaingia kanisani, watu wamekolea na kwaya na wao wakaungana nao pale. Muda wa mahubiri ukaanza. Pastor Bruno akashusha nondo za maana kuhusu kumsifu Bwana na kuweza kumsifu Bwana Yesu Kristo. Basi mzee muda wa sadaka ukafika. Akaenda Mr. Atama na Mr. Atama akamfuata. Basi Mr. Atama akasema, mimi nitachangia milioni 5 kwa ajili ya kanisa. Watu wewe! Ni mamilioni hayo yanaongelewa hapo, sio 10,000 wala 2,000. Yaani hata sadaka unatoa jero tu pia unaiwazia. Akaja jamaa mwingine anaitwa Mr. Manzi. Yeye akachangia dola 20,000. Kitanzania hapo kama milioni 40 hivi. Watu shangwe tena pale, likakolea pale. Kisha natoa kwa kesh. Yaani mzee hana maneno mengi. Yaani hela hapo hapo. Akaingia mama mmoja hivi anaitwa Madam Okechi. Akaingia na kuku anacheza vibaya mno. Yote midundo ya kwaya tu imemkolea yani. Akachukua maiki akaanza kunena, watoto wa Mungu, msifieni Mungu. Watu shangwe tu pale. Akaanza kusema watu wanakuja kutoa hela nyingi nyingi mno, watu wanapiga tu makofi. Je, mnajua walipozitolewa zile hela? Hapana, hamjui. Mungu anaona kila kitu. Madamu Okechi akashusha nondo sana kuponda matajiri wanaotoa pesa, alafu watu wanashirikia tu. Mbwembe zote hizo hataki onekane yupo nyuma, maana kaja na majimbi na kuku tu, vitu vya kienyeji hivyo. Sasa anavipamba vitu vyake ili vya wenzake aviponde yani. Basi mzee, muda wa misa ukaisha, wakabaki watu wa kuhesabu sadaka. Humu ndani akawa yumo Gabriela na Olisa. Olisa anajaribu kumbembeleza Gabriela ila Gabriela analia tu. Tajua sababu na chanzo cha kwa nini analia. Wakafumwa na Mrs. Atama kwenye penzi fulani hivi la mahaba. Mrs. Atama aliongea mzee kwa sababu mwanamke anapenda sana kuongea. Mwisho akawatoa kwa ajili ya kwenda kuhesabu pesa za sadaka. Mrs. Atama alipotoka nje akawa anachikilia na mume wake, lakini si tabasamu la furaha, ni kama la kuforce fulani hivi. Utaelewa vizuri tabasamu ni kwa nini wanafurahi hapa. Watu wakaingia kwenye sehemu ya kuhesabu sadaka. Simu na kila kitu hakitakiwi, usije ukarekodi, kwa hiyo simu zitakabaki nje. Watu wakazama ndani mle kwa ajili ya kwenda kuhesabu hela. Hapa ndo tulipoanzia wakati Mrs. Atama anamwambia Mr. Brunis kama wakati wa kuhesabu hela umeshafika. Sasa ndo pale umeme ambapo ulipokuja kukatwa, na baada ya sekunde chache umeme ukarudi, mpaka alipokuja Pastor Broom na kuanza kuulizia zile dola 20,000 alizotoa Mr. Manzi ziko wapi. Ndo msako ukaanza pale, pekua kila sehemu ila pesa hazikuonekana. Basi Adafe akamshuku Olisa ndio alichukua hizo hela. Olisa akaja juu kumjibisha. Odafe akasema, wewe ni mwizi, kwanza umetoka jela juzi tu na una rekodi ya wizi. Kwa hiyo Olisa ana rekodi ya wizi, kwa hiyo yeye ndo aloiba. Basi wakaanza kumsachi ila hakuwa na kitu. Muda huo pasta kacharukwa sana, anataka zile dola 20,000. Ni kama naye mwenyewe ana shida nazo hizi hela, maana yake hakuna hela nyingine aliyoulizia zaidi ya hizi dola 20,000. Basi pasta akataka kumsacha mpaka Gabriela kwa lile wenge lake, mpaka watu wakashtuka, pasta vipi? Basi Pastor Bruno akasema watu wote wasachiwe na hakuna kuondoka mtu. Watu wote wakarudishwa kanisani. Basi ikatoka amri ya kusachiwa kila mmoja, na ataanza na Mrs. Atama. Atama alikuwa mbishi sana kishenzi, ni kama kaida yake, akaongea sana pale, ila haina jinsi, lazima asachiwe. Akasachiwa na kila mtu akasachiwa, lakini pesa bado haikuonekana, isipokuwa Gabriela alionekana na mfuko wa lailoni. Akaanza kumhoji pale, mfuko umetoka wapi? Au ndo umetia hela huko? Gabriela akajitetea pale, alikuwa hataki kusema ule mfuko ni wa kazi gani, lakini mwisho ikabidi aseme tu kama huu mfuko amekuja nao kwa ajili ya kutia pedi zake tu za kike, lakini alikuwa anaona haya pale kuongea. Ikabidi iitwe timu ya kuchunguza. Madamu Okechi ndo anaongoza hiyo timu, akifuatilia na jamaa mmoja ambaye anaitwa Mr. Black. Sema Mr. Black na Madamu Okechi hawapatani sana wa jamaa. Yaani kuanza tu kuonana wakaanza kuzozana pale. Kila mmoja anajiona yeye ni bora zaidi kuliko hata mwingine. Na unajua Madamu Okechi Kazi kuwaponda nziwe tu ili vyake vionekane vya thamani sana. Pastor Bruno akaja na mdada mmoja ambaye anaitwa Madam Alice, awe kama ni msimamizi wao, maana akiwacha wawili kazi itakuwa yende vizuri kabisa. Basi Madam Okocha akasema tuanze na kuwahoji watu ili tuweze kuelewa ni nani ambaye aloiba. Ila Mr. Black akasema kwanza twende tukasachi katika chumba ambacho kimehesabiwa hizo hela. Wakawa wanazozana tena pale. Watu wakaingia kwenye chumba ambacho zimehesabiwa zile pesa, na Mr. Black akaanza kutafuta zile hela ziko wapi, maana yeye ndo alishauri kwa tuingie kwenye chumba cha kutafuta hela. Akatafuta sana, kutafuta sana, ila pesa hakuziona. Sasa Mr. Black kachangamka sana kutafuta ushahidi, wenzake wanamwangalia tu anachokifanya. Mara akapata simu, akaanza kusema sasa nimepata ushahidi, inawezekana mtuhumiwa akatumia hii simu. Madam Okechi akamwangalia akasema sisi hatutafuti mtukiwa, tunatafuta pesa, hebu acha ujinga wako. Mr. Black ashikilia, huu ndio ushahidi wa kumpata mtuhumiwa. Madam Okechi akasema Pastor, tuna mambo mengi ya kufanya, twende kwa hoja watuhumiwa. Watu wakatoka na kila mmoja akaanza kuulizwa majina yao na kila mtu akataja mpaka ikafika kwa Mr. Brutus. Madam Okechi akamuuliza Mr. Brutus, unafikiri kwa nini uliiba pesa? Mr. Brutus akasema umeuliza swali zuri sana, ila ukiniuliza vizuri nitakwambia na mshuke Ulisa, kwa sababu Ulisa ana rekodi ya uhalifu na wizi. Basi wakaanza kumuita Ulisa, wanataka kumvua shati waone mwili wake, na kweli ana tatuu kwa kuonesha ni muhuni. Madam Okechi alinena kilugha hapo, kwa hiyo ni kweli ulienda gerezani? Basi maswali mengi akamshukia pale kwa Ulisa. Muda huo Ulisa katulia tu. Ulisa akasema ni kweli, kwa hiyo una mpaka tatuu, unaonekana ni mhuni sana. Basi wakamtwanga maswali mengi pale, ila Ulisa alikuwa katulia tu. Mwisho akasema sikutaka kuongea chochote kile, ila nimebadilisha mawazo, ila nitasema kila muda mnasema kwenye kanisa kuwa limetakatika na Mungu anasamehe dhambi zote za nyuma na kufanya uwe mpya kabisa, ila ninapotokea jambo mambo yangu ya nyuma huwa ndo ya mwanzo kusogezwa mbele. Madamu Okechi likamshuka kidogo. Mchizi akasema hakatai kama alienda jela, ila nimekuja hapa na nimekuja kwa uaminifu sana. Jamaa aliongea sana maneno ya pointi kabisa mpaka wakawa pole. Mwisho akamuuliza kama wewe hujafanya hivyo sasa ni nani alofanya? Ulisa anatukumbusha nyuma kidogo, alimkuta Gabriela analia. Kama unakumbuka pale alipomkuta Gabriela analia, jamaa akaja kumuuliza kama kila kitu kiko sawa. Gabi akamuelezea kuwa kwa muda mrefu alifikiria kuwa ukiwa mlokole Mungu atakupa kila ambacho wewe unachokitaka. Ulisa akamuuliza hilo ni kuhusiana na mamako? Gabi akasema unajua leo tu kanisani tumekusanya si chini ya milioni 2 na nimelihudumia kanisa kwa chini ya miaka 5. Miaka 5 nakwambia, lakini hakuna kilichosaidia mpaka sasa mama anakaribia kufa. Olisa akashtuka, ikabidi ampe moyo tu kama japo sawa na kila kitu kitakaa sawa. Akaanza kumchekesha, mwisho akawa anamtongoza. Ni kule mwanzo akafumwa na Mrs. Atama. Huko Olisa akajibu simjui nani aloiba, kwa kumaanisha akamfichia Gabi, na Gabi alikuwa anazungumzia pesa sadaka ila akampone mama yake. Wakamuuliza kilitokea nini baada ya taa kuzimwa. Olisa akakumbuka kama taa zilizimwa halafu ikawaka, hakuna chingine chochote kilichotokea, na kila aliulizwa na yeye alijibu kuwa hivyo hivyo hakuna kilichotokea. Ilipofika zamu ya Gabi na yeye akasema hivyo hivyo. Kwa hiyo umeme ukazimwa na pesa hazikuonekana, ukatia kwenye mfuko kwa sababu alionekana na mfuko wa nailoni mwanzo. Gabi akazidi kukataa kama yeye hakuiba hizo pesa. Pastor Bruno akasema atakuwa kaiba kwa sababu ya mama yake, kwa sababu alikuja kwangu niomba hela na sikumpatia, ndio maana akaja kuziiba hizo hela, si ni hivyo? Madam Joyce akakandamiza hapo hapo na kumwambia umesema mamako anaumwa ndio kaiba hizo pesa. Gabi kuna maswala amemshinda, akajibebesha kama amenung'unika hivi, kisha akaondoka. Madam Okechi akamwambia we binti, hebu njoo hapa, alafu Mr. Boladi usimruhusu mwanamke aondoke. Ila Gabi hakurudi. Mr. Black akasema hii simu tutatumia kama ushahidi, kwa hiyo hii simu anamiliki huyo binti. Mama akabisha, hey, hey, hey. Gabriel maisha mwenyewe shampiga, ana uwezo kumiliki simu mbili? Haiwezekani. Sasa ukafika wakati wa Mrs. Atama, kwake kukawa vurugu na kutoelewana kabisa. Akiulizwa maswali anakuwa mkali sana wakati wa kujibu. Anasema amefanya utumishi zaidi ya miaka 10, kwa hiyo hawezi kuiba vishilingi 200 300, na ukiangalia mumeo anajiweza kweli. Basi machafuko kati ya Okechi na Atama yakawa makubwa sana. Si unaelewa Okechi hawapendi matajiri, anasema wanajionyesha kwa pesa zao chafu. Akaingia tena Mr. Bitrus. Kumbuka hapo kuna rotation ya mpaka apatikane mwizi ni nani. Mr. Brutus safari hii akaja na mistari ya Biblia, piga mistari mengi sana mpaka Okechi akamruhusu aondoke tu, maana unajua mtu akishaingiza neno la Mungu pale huna kubishana naye kabisa. Pastor Bruno akaingilia kati, Okechi akasema Mr. Beatrice ameishi kwenye hii komiti yetu miaka mingi sana, hawezi kuiba hata siku moja. Pastor Bruno akaingilia kati na akasema kwa hiyo mistari ya Biblia hata mimi naijua. Akashusha na yeye mistari yake pale, nshuti mapambano makali tu pale. Akamwambia Mr. Beatrice unaweza kuondoka. Wakati anatoka Mr. Black anasema nina simu. Mr. Brutus akaruka sana. Akasema hapana, hiyo haileti maana. Inawezekaje mambo ya siri ya simu ukaweka hadharani? Mr. Beatrice akakasirika sana na swala la simu. Hii simu ni yake ama vipi? Na mna nini ndani ya hii simu? Utaelewa vizuri zaidi. Sasa Mr. Beatrice wakati anaondoka aliangalia sana ile simu kwa kumaanisha ni kama ile simu ni yake na ina siri kubwa sana. Huku nje Olisa akamuuliza Gabi kama yeye ndo aloiba ile pesa. Gabi akasema nilitamani niwe nimeiba, maana mamangu anauma na sina hela matibabu, ila sio yeye aloiba. Ikawa zamu ya Jedi. Jedi akasema yeye hawezi kuiba pesa babake, na akasema Olisa ndio aloiba kutokana na rekodi ya uhalifu, na kila mmoja akasema Olisa ndio aloiba. Wote wakakiri hivyo. Mwingine Olisa kuhojiwa akauliza, na hata Gabi naye amenitaja mimi? Inaonekana kuwa hata Gabi mwenyewe amemtaja kama Olisa yeye ndio mwizi. Olisa akakataa sana kama yeye hakuiba hiyo pesa, ila ndo kila mtu anasema yeye ndo aloiba. Mzee akasema atamletea polisi na atampeleka kituoni. Wakawa washambeba kumpeleka kituoni. Sasa Gabi akatoka na kusema hakuiba, hakuiba hiyo pesa. Kwa hiyo ni nani aloiba? Eh? Nani aloiba? Akaanza kuelezea kuna siku alikuwa na Jedi ametoka date. Jedi anamshushia mistari kwa Gabi kwamba kumwambia atampa hela matibabu ili mamake apone. Mara anakuja mdada mmoja na mimba na kumwambia huyu Gabi ndio mchezo yake, anaiba pesa za kanisa na kuwatema binti watu mimba kwa kuwahadaa kwa hizo pesa, na akaonyesha kwamba anampaka tatu na Gabi ni mkamaria sugu. Kwa hiyo kesi ikamalizia kwa Jedi, ila Jedi akasema yeye hakuiba pesa licha kwa kweli ana beti na huwa anaiba pesa za babake tu. Babake akampida, kwa nini unaniibia pesa zangu? Eh? Wewe kijana, eh? Kwa nini unaniibia pesa yangu? Basi kutokana na mtoto wa pasta akampa adhabu yeye mwenyewe tu. Huko nje akaja jamaa mmoja hivi. Huyu jamaa ni haka. Ameitwa na Mr. Black ila haja haki ile simu. Mzee akaingia ndani. Kilichokutwa kwenye simu kilinishangaza hadi mimi mwenyewe. Kumbe Mr. Brutus anaangalia picha za ngono. Na muna mapicha ya ngono mpaka ya mabinti wadogo sana. Mr. Brutus akataka kukimbia ila akabanwa. Na ni yeye mwenyewe ndo aloweka ile simu pale, maana hakutaka kuiweka nje kwa sababu ina mambo yake mengi sana ya siri. Ikabidi amweke kitimoto Mr. Brutus. Na Mr. Brutus akasema hiyo ni mambo yangu binafsi. Akajitetea sana pale. Licha ya kuwa ni tabia mbaya, ila kwa hapa sio muda wake wa kujaji. Watakuja kumjaji muda mwingine ukifika. Wakawaita wote sasa kwenye holi. Baada ya mahojiano ya muda mrefu sana na kuto kumpata mwizi ni nani, akaitwa mtu mmoja ambaye yeye anashughulika na shughuli za kanisa na ndiye ambaye alikusanya simu za watu. Wakampa Biblia kwanza aape pale. Mzee akaapa kama ataongea ukweli mtupu. Mzee akaulizwa nani alomwambia azime taa? Mzee akasema ni Mrs. Atama. Gengeng. Ni mtu ambaye hayupo kabisa kwenye lile kundi ambayo ya watu waliokwenda kuhesabu pesa, ndio alimwambia azime ile taa. Ikabidi akaitwe. Kufika akaulizwa kwa nini ulimwambia azime umeme? Mzee akajitetea sana kama sio yeye alozima umeme. Kusachiwa hivi hela nje nje ni dola 20,000 aloiba anayo. Ndio tunakumbusha kilichopo, kama walikuwa wana uhitaji wa hela kama dola 15,000 hivi na wajui wapi wa kuipata, na sipoipata watapoteza mali zao nyingi sana, kwa sababu walikuwa na pesa za dola 15,000 watazipata wapi? So walipokuja kanisani na kuona zile dola 20,000 wakaona matatizo yao yameisha kabisa. Walipotoka nje wakamwambia mumewe kuwa shida zao zimeisha. Atabasamu tu, watu wasishtuke. Ndio pale tulikuwa tunaonyeshwa kama anatabasamu, tabasamu ambalo kama la kufosiwa fulani hivi. Na wakati mume anasima, Mr. Atama akasema anajisi joto, akajifanya kama kufungua pazia. Ndio pale ambapo pesa akazitupa nje. Umeme unarudi, alikuwa tayari kashatupa hela zamani sana. Mr. Atama akazichukua zile hela akasepa nazo. Ila mimi namuona kama Mr. Atama ni mjinga sana. Kwa nini zile pesa singeondoka nazo? Toka muda wote akaa anakaa tu pale. Ama angeziacha tu kwenye gari. Kwa nini amekaa nazo muda mrefu mpaka anakuja kubanwa? Kama ujinga fulani hivi amefanya. Basi mwisho wa siku Mr. Atama akaingia kwenye aibu pamoja na mkewe. Wakatoka mpaka nje. Mr. Black akasindikiza kwa maneno pale, wizi wakubwa nyinyi. Basi wakasepa pale. Kwa Gabi na Olisa, Olisa akamwomba Gabi watoke date. Na Gabi yeye ni nani akatai, akakubali kutoka date na Olisa. Basi siku ya pili Mr. Atama anamtafuta mkewe. Mr. Atama akamwambia, Niko huku. Kufika pale akamuomba sana mkeo kwa kumuingiza kwenye majanga, na ataenda kwenye bodi kumuombea msamaha. Mkeo akamwambia usijali, na hata kuhusu zile hela pia nimeshaliweka sawa. Ndo kushangaa, umewezaje? Ndo anatuonesha aliwezaje. Mr. Brun alikuwa na kashfa nyingi sana, na hasa hela za kanisa huwa anazitoa na kufanya miradi yake binafsi. Na hata ile hela dola 20,000 alikuwa amesha plani kuwekeza kwenye mradi, ndio maana alipagawa sana alipopotea. Basi Mr. Atama akamwambia ila asitoboe siri zake, basi ampe yeye ile hela dola 20,000, atamfishia maovu yake yote, na hivyo ndivyo alivyopata hiyo hela. Na hapo ndo mwisho wa hii movie ya kuitwa Behind Holy Door, nyuma ya mlango wa kanisa ama nyuma ya mlango mtakatifu. Mimi ni storyteller wako naitwa Mr. Coolman ama Changabou Official. Naweza kusema hala na bye bye.